Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya maombi ya partners yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na kabla sijasema neno la baraka kwako wewe partner ambaye unasimama pamoja na huduma hii, lakini pia ninaomba na kutamka neno la baraka pia kwa wote ambao wanashiriki katika kuachilia sadaka zao mbalimbali katika madhabahu hii, ikiwa ni fungu la kumi ama sadaka iwayo yoyote, hasa katika huduma hii na hapa Mlima wa Maombi. Ninataka nitangaze baraka kutoka katika mlima wa Bwana, mahali hapa ambapo tunaliitia jina la Bwana, mahali hapa ambapo Mungu anadhihirika kwa moto na kwa nguvu isiyo ya kawaida. Nami nataka nitangaze neno la baraka kwako wewe ambaye ni partner, lakini pia wewe ambaye unatoa sadaka mbalimbali, iwe ni fungu la kumi, iwe ni sadaka za shukrani, iwe ni sadaka za kujiweka wakfu, imradi umechagua madhabahu hii kuwa ni mahali pa kuachilia sadaka yako, nami ninasimama kama kuhani kutangaza neno la baraka kwako, na tutasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Hili ni neno la Bwana ambalo Mungu ameliweka ndani yangu nilitamke kwako we ambaye umeichagua madhabahu hii kuwa ni sehemu ya ibada yako kuikamilisha kwa sadaka yako, lakini pia na partners wote ambao wanasimama kuifanya huduma hii iweze kustawi kwa uchumi mzuri ambao mtu anasemeshwa ndani yake auachilie. Vile ambavyo unaachilia uchumi wako kwenye madhabahu hii, basi nami natamka neno la baraka kwa ajili ya uchumi wako. Na Bwana ameniambia kwamba nisome Zaburi hii ikiwa ni ahadi yake kwako wewe ambaye unashiriki katika kusimama nami katika huduma, lakini pia watu wote ambao mnaachilia sadaka katika madhabahu hii. Bwana akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Ninajua kabisa ya kwamba neno la Kristo ni dhahiri na linasema na maisha yako, na ninajua kama mwanadamu unahitaji msaada kutoka patakatifu pa Bwana. Mungu ndio msaada wetu, yeye ndio kimbilio letu, yeye ndio anayetutegemeza. Ninajua tunaweza tukawa tunapita katika dunia yenye mabadiliko mbalimbali ya kiuchumi. Nimeona hata sasa gharama za mafuta zimeongezeka. Unaweza ukaona unapita katika hali ya uchumi, dunia ina uchumi ambao mambo yanabadilika, lakini usije ukadhani ya kwamba dunia ikibadilika na wewe utabadilika. Si kweli. Wewe ni mtoto wa ahadi ya Bwana. Imradi umepanda mbegu yako kwa Bwana, huu ndio wakati wa Bwana kukustawisha. Huu ndio wakati wa Bwana kukustawisha. Na nikisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 19, Biblia inasema, hawataaibika wakati wa ubaya, na siku ya njaa watashiba. Wakati wa ubaya hawataaibika, siku ya njaa watashiba. Nataka niseme na wewe kwamba katika hali wayo yote ambayo dunia itapitia, wewe hautaona njaa, na siku za ubaya zitakapokuja hautaaibika, na siku za njaa utashiba. Ni neno kutoka kwa Bwana na ulipokee. Kwa hiyo tunapoenda kutangaza baraka hizi kwako, nataka niseme na wewe kwa habari ya kumtolea Bwana sadaka yako. Unapomtolea Bwana sadaka yako, unatengeneza ushirika na Mungu, kwa sababu sadaka ni kiunganishi kikubwa sana cha kimahusiano kati ya Mungu na watu wake.
Na ndio maana hata Mungu alivyotaka kulithibitisha hilo kwa wana wa Israeli kuwa ana mahusiano nao kwa namna gani, aliwataka watoe sadaka. Lakini pia tunaona Mungu anasema na watu wake kwa kuangalia sadaka. Anasema na watu wake, akitaka kusema na watu wake lazima atahitaji sadaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona Mungu anamwambia Ibrahim ya kwamba ninataka kukusemesha, nataka kukusemesha. Halafu Ibrahimu alivyotaka kusikia zaidi kutoka kwa Bwana, Bwana akamwambia weka sadaka. Kwa hiyo utakuta kugundua kwamba sadaka ni kitu ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwa watu wake, kitengeneze mahusiano na yeye. Na mahusiano haya ya kisadaka yanayotolewa na Mungu kwa watu wake huwa yanawafaa watu siku ya dhiki, huwa yanawafaa watu siku ya dhiki. Na ndio maana Mungu anaeleza katika hii Zaburi ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Halafu anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake, lakini na kukutegemeza toka Sayuni, azikumbuke sadaka zako zote. Maana yake nini? Anapotaka kukutegemeza kutoka Sayuni, anapotaka kukupelekea msaada kutoka patakatifu pake, anaangalia sadaka zako zote zote, sadaka zote, anamaanisha zote, zile ambazo unazitoa kama fedha, zile ambazo unajituma, zile ambazo ulienda kumshuhudia mtu, zile ambazo ulimwombea mtu, zile ambazo ulimtumia linki mtu kamwambia karibu kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Sadaka zako zote, zile za partners, zile za fungu la kumi, zile sadaka za kujiweka wakfu, zile sadaka za shukrani, anaziangalia kila kinachoitwa sadaka. Anasema akutegemeze, anakutegemeza toka Sayuni, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Maana yake nini? Anarudia kuzifurahia zile sadaka zako. Na ndio maana huwa tunasema ni vyema sana kupeleka sadaka bora mbele za Bwana, kwa sababu wakati wa uhitaji wako Mungu atatamani kuzifurahia tena zile sadaka zako. Anasema na kuzitakabali sadaka zako zote. Halafu anasema na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Maana yake Bwana anakuja anakuangalia unahitaji nini, anakujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako. Unatamani nini? Unatamani nini? Moyo wako unataka nini? Mungu anavyokuja na kujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Yaani mashauri ni mahitaji, kwamba mimi nina shauri hili, kwamba nina uhitaji huu. Bwana anayatimiza mashauri yako yote. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu anaiangalia sadaka, lakini Mungu anakujibu. Na mimi huwa naomba sana, mimi ndio huwa naona kabisa katika ulimwengu wa roho, hata kama simjui mtu kabisa, lakini nikishaanza kumwombea ninajua muunganiko huu naopata kumwombea huyu mtu, lazima huyu mtu anaachilia sadaka yake mahali hapa, lazima huyu mtu anaitoa sadaka yake bora. Kwa kuna namna ambayo kazi ya kikuhani na kitumishi inapata pia wepesi kwa mtu ambaye anashiriki sadaka yake, anayo sadaka katika kiti cha enzi, kwa sababu Mungu anajibu hata anavyotujibu sisi wakati tunaomba kukuombea wewe. Mungu huwa anaiangalia sadaka. Kwa kuna mahali unaweza ukaona mtumishi, niko tayari kuomba, lakini Mungu akiangalia haoni sadaka yako, anaona tu sadaka ambazo yamkini nyingine zina udhaifu, kwamba ulitoa mabaki yale ambayo uliona kwako wewe hayana kazi, lakini hukutoa sadaka zilizo bora. Kwa hiyo anashindwa kuitakabali, anashindwa kuifurahia. Kwa hiyo unakuta Mungu kama hajaifurahia sadaka yako, mtumishi huko, hata niombe vipi, hata niombe vipi, kunakuwa kuna upinzani mkubwa, kwa sababu Mungu anakuwa hana muda wa kunijibu kama mtumishi kuomba kwa ajili yako, kwa sababu unayemwombea sadaka yake haina uwezo wa kumruhusu Mungu aifurahie. Kwa hiyo ni vyema sana kujua hii kanuni ya roho na siri ya ufalme, ili uweze kujua shetani anavyopigana na wewe usitoe sadaka, huwa anatafuta nini.
Unavyoangalia, unavyoona shetani anakushinikiza utoe sadaka iliyo dhaifu ambayo huwezi kumpa hata rafiki yako, huwezi kumpa hata mchumba wako, huwezi kumpa hata mke wako, huwezi kumpa mtu yoyote wa heshima, halafu wewe ndio unaiona hiyo ya kumpelekea Bwana. Kwa hiyo unaelewa kwa nini shetani anakuridhisha na kuona hii ni sawa tu, kwamba hii huwezi ukampa mtu unayemheshimu, lakini Mungu mpelekee. Yaani huwezi jua kwa nini shetani huwa anafanya hivyo. Huwa analenga siku ya uhitaji wako. Utakapotaka kuliitia jina la Bwana, ile sadaka itakayoonekana pale iwe ni sadaka ambayo Mungu hataweza kuitakabali, Mungu hataweza kuifurahia. Na ndio maana Paulo anawaambia Wafilipi kwamba ninyi mlivyotoa sadaka, kuna harufu njema ya manukato ilisikika mbinguni. Bwana basi awajalie ninyi kwa kadri ya haja ya mioyo yenu, kwa kadri ya uhitaji wa mioyo yenu. Maana yake nini? Kuna harufu njema. Usisahau tu, kutoa sio ukamilifu, bali kuna harufu njema inayotokana na ubora wa sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako usisahau kwamba lazima ndani yake kuwe kuna harufu njema yenye kumpendeza Mungu, hata kumsababisha Mungu aiachilie ile haja ya moyo wako na ikufikie. Maombi haya ni kwa ajili yako we partner. Maombi haya ni kwa ajili yako unayetoa fungu la 10 mahali hapa. Kila unayeachilia sadaka yako kwenye madhabahu hii, haya ni maombi yangu kwako. Ninatamkia neno la baraka wakati huu katika mlima wa Bwana, mahali ambapo Mungu anasema na watu wake, nami nasimama hapa kuitangaza baraka hii kwako. Naomba niseme, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru sana kwa neema yako kubwa unayoachilia kwa kila anayeshiriki kuisikia sauti yako na kuachilia sadaka mahali hapa. Mungu aliye hai, ulisema katika mlima wako wewe wasema. Baba, nakushukuru kwa maana neema hii inaenda kuachiliwa kwa kila anayeshiriki sadaka yake katika madhabahu hii, na kuona mahali hapa ni mahali sahihi pa kuachilia sadaka na kupata muunganiko na we Mungu wa kweli. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila anayeachilia sadaka yake tulipoanza mwezi huu wa 4, Baba, ninaomba nuru yako ikamwangazie mtoto wako huyu, aione neema itokayo kwako, aone kibali cha uweza na nguvu kitokacho kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba umpelekee msaada toka patakatifu pako na kumtegemeza kutoka Sayuni. Baba, ninaomba uzikumbuke na kuzitakabali sadaka za watoto wako wanazoziachilia mahali hapa. Mungu aliye hai, kama nabii na kuhani wa madhabahu, ninaomba neema hii ikamshikilie kila mtu aliyeachilia sadaka yake, anayeachilia sadaka yake. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya wote ambao ni partner wa huduma hii. Ninaomba kwa ajili ya wote walioshikilia sadaka na kuachilia mafungu yao ya 10 mahali hapa. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya wote wanaojiungamanisha kwa maombi yao binafsi na kuziachilia sadaka, ikiwa ni kujiweka wakfu kwako na sadaka za shukrani, ikiwa ni sadaka za ibada mbalimbali, imradi mtoto wako ameshika sadaka na kuachilia kwenye madhabahu hii. Mungu aliye hai, ninaomba sadaka za watoto wako ukazitakabali. Baba, ninaomba sadaka za watoto wako zikawe ni harufu njema na manukato kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba kila mmoja anayenisikia wakati huu umjibu haja ya moyo wake. Kila mtu, Mungu aliye hai, kila mtu ukakutane na haja ya moyo wake. Mungu aliye hai, ninaomba ukamjibu sawa sawa na uhitaji wake. Anayetaka kupona kwenye magonjwa yake aliyomshikilia, Mungu aliye hai ukamponye katika jina la Yesu. Anayetaka kufunguka katika mahusiano yake, ndoa yake, uchumba wake, Mungu aliye hai uachilie majibu wakati huu. Mungu aliye hai, katika mlima wako, Mungu wangu, katika jina la Yesu, kila anayeliitia jina lako, ambaye anatamani uchumi wake uinuke, anatamani fedha zimjilie, Mungu naomba ukaseme, ukaachilie msaada kutoka patakatifu pako. Ninaomba e Bwana, kila aliyeitia jina lako, Mungu aliye hai, kwa namna yoyote ukamsaidie. Baba, ninaomba hata tunapoelekea katika kuisherehekea sherehe ya Pasaka, unafufua vilivyokufa ndani ya watoto wako hawa. E Bwana, sadaka zao ukazikumbuke, sadaka zao ukafufuke pamoja na watoto wako hao, fufua vyote katika maisha yao. Mungu aliye hai, sadaka za watoto wako hawa uzikumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, Amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe partner, Mungu wangu akubariki. Wewe ambaye unatoa sadaka ya fungu la 10 mahali hapa, Mungu akubariki. Wewe ambaye unatoa sadaka mbalimbali kwenye madhabahu hii, ni madhabahu yako ya sadaka, Mungu akubariki. Maombi haya yawe kwako, yawafuate na watoto wako, yawe ahadi ya uzao wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.